Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi changu kizuri. Naitwa Baby Mama. Instagram Leonia Mama, Facebook pia Leonia Mama. Nawapenda sana wapendwa. Ehe. Unichukie, unipende, mimi nakupenda tu. Unitukane, unifurahishe, mimi vyovyote utakavyoamua, kwa sababu hatulishani hapa mjini, wala unipi pressure mie, unitoi jasho kabisa. Karibuni sana. Leo nataka tuongelee jinsi ya kuandaa chumba cha kulala pamoja na kunukisha manukato kwenye mwili wako, kwa sababu watu wengi wanasema sasa Baby Mama, mimi na chumba changu nitafanya fanyaje, itakuwaje, inakuwaje? Kwa hiyo nataka tuongee kwa ufupi tu kwamba mwanamke siku moja moja jitahidi kutengeneza mazingira ambayo ya kwenda kufurahia penzi. Maana chumba unachopamba si cha kwenda kulala kama mnavyolalaga kawaida, mbona mnalalaga kawaida tu. Lakini utengeneza chumba kwa sababu ya kusema kwamba niende nikatengeneze utofauti ili nipate ladha nyingine ya mapenzi. Kwa hiyo unaweza ukatumia mashuka kutengeneza chumba chako. Kwanza ni vizuri mwanamke ukanunua mashuka, hasa mashuka meupe. Unajua ukiwa na mashuka meupe yanavutia sana kitandani, eh? Kwa hiyo nunua shuka zako nyeupe, ukiwa nazo hata mbili tatu si mbaya. Unaelewa, hizi ni rangi ambayo, rangi nyeupe ni rangi ambayo haikatai kitanda, yani utaipamba inapendeza. Unaelewa, mimi najua maana ya shuka rangi nyeupe kwa sababu ninazo. Kwa hiyo nakitandika kwenye kitanda changu naona utofauti wa kutandika shuka nyeupe na shuka ya rangi nyingine. Kwa hiyo ni vizuri kwanza siku ukisema leo nataka nimwandalie mwanaume mazingira ya kuja kuona utofauti wa chumba, nunua shuka lako nyeupe, tandika kwa hali nzuri, pindo zionekane kote kwamba pindo hii na hii ni sawa. Yaani kitanda kiwe kimetandikwa kwa uweredi wa hali ya juu kabisa, kwamba huku si kumeenda huku, huku kumerudi huku, hamna. Shuka ilingane vizuri, weka mito yako pale. Unaweza kaenda kununua maua lozi. Sasa hapo tunaanza kupamba kitanda chetu. Unatafuta maua lozi, ukiyapata yale maua lozi unaweza kuyamwaga yale, na wanapimaga nafikiri. Mimi nishakupimaga kwa kilo. Kwa hiyo unapimaga, yanauzwa Kariakoo kule. Kwa hiyo ukiyachukua yale, ukifika naye ndani, unaweza ukaanza kutengeneza kama kopa. Unayamwaga kitandani kama kopa hivi, muundo wa kopa, lakini vile vile unaweza ukayamwaga kwenye sehemu ambayo mnanyoshia miguu ya kitanda huku mwanzoni kabisa, ukaandika kama jina la mpenzi wako. Mfano ile ua unalipanga moja moja, kama ni anaitwa Juma basi unaweka juu, umeelewa hivi, unalipanga kwa ua, ukaweka kaandika jina la mpenzi wako, ukaweka na neno pale I love you. Ukishindwa kuchora kopa, unaweza kutengeneza muundo wa mtu kwamba pale kitandani ukaweka ua lile, yale maua ya rose yale moja moja vidogo vidogo vile vyekundu, ukavitengeneza kama vile mtu, kwamba unaweka unapanga viua, unaweka kono, utapanga huku kikono, utapanga kwa huku juu, yani huku juu panakuwa kama kakichwa, unakapanga sha sha, unaweka kamviringo, utakashusha huku chini kwamba huku unakuwa kama kakichwa hivi, alafu huku chini unaweka viguu sasa kwa ua na vikono, kana kama kadori fulani hivi, unaweza kaviweka viwili upande huu na upande huu, alafu katikati ukaandika tu love, love ya hata ile ya upande, kwamba ushachora kimoja huku kimoja huku. Kwa hiyo hapa katikati unaweza kaandika tu neno love you, kitanda kinavutia. Huku chini miguuni ukaweka jina labda la mpenzi wako kwa kupitia yale maua. Mapanzia sasa, ukatafuta mapanzia mazuri, aidha meupe, unaelewa, ukayafunga mwenyewe kwenye chumba chako, au mapanzia ya rangi rangi tu nzuri, sana sana yale ya gharama gharama ndio yanaletaga mvuto mzuri, ukayaweka. Si mpaka siku sijui ya birthday, hapana. Siku tu leo umeamua kubadilisha mazingira, kufurahia penzi lenu. Kuna vidude fulani vinapigwa kama baruti hivi, vinapigwa tu kwenye birthday, kwenye harusi, vingine vinatoaga moshi. Kwa hiyo viko vile vidude vingine vinawekwa, vinatoaga maua. Vile ukaweza kuvifunga hivi juu, ukavifunga ukaweka kwa juu. Sasa tayari chumba chako umedeki vizuri, hakikisha hakina vumbi. Kuna vitaa fulani vinauzwa Kariakoo kama vile mkanda, vile vitaa vinafungwa lakini vinatumiaga umeme, kwamba ukiwasha tu kwenye ukuta huku kote kuna kama Vile ukumbini ukiingia, unakuta ukumbi unazungusha vile vitaa kwamba kule mbele kuna waka. Sasa siku hiyo msitumie taa ya kawaida, unaweza ukavifunga vile ili kuleta mandhari tofauti. Kwa hiyo unaweza ukavifunga vile. Ukimaliza hakikisha chumba chako hakina mchanga, kiko vizuri. Ukimaliza hapo, angalia nini ambacho kimekosekana humu ndani, labda kinywaji, tafuta hata champagne nzuri iweke hapo. Unaangalia kitu gani tena kingine bado. Sasa ukisha hakikisha kwamba umeshaweka hivyo vitu vyako safi, kitanda kiko safi, mapanzia safi, umefunga vile vidude vyako, kile kidude cha juu umekifunga vizuri, unaenda kuoga. Naelewa? Unaenda kuoga sasa mwili wako. Unajisafisha kona zote, idara zote vizuri. Unahakikisha hamna hata ulezi ulezi unaelea. Unarudi ndani, tunatafuta kitu kinaitwa kivusho. Sio tunakielewa kile ninapoongelea kivusho ni kitu fulani kipo kama kakikombe hivi, sisi tunazoea kuita kivusho, sijui makabila mengine mnahitaje. Sasa sijui kitenzi, wengine wanasema ni kitenzi, sisi tunazoea kuita kivusho. Hicho hicho kitenzi hicho kinauzwa buku. Sasa kuna udi wa kujifukuzia. Watu wanasema udi unaleta majini, udi sijui nini. Si udi wa kawaida ambao watu mnaenda kununua dukani kapo kama kajiti hivi eti ndio unafanya fanya hivi. Hamna, kuna udi upo special kwa ajili ya nini? Ya kujifukizia mwanamke anapotaka kuonekana tofauti, awe na harufu tofauti. Kwa hiyo kile kivusho tuite kitenzi kile, unakoleza mkaa, unakitia kwenye kitenzi chako, unakuja chumbani mnakolala sasa kwenye kile chumba chako ulichokiandaa. Kule sasa ndo unaweka udi wa manukato, sio udi huu wa kuita majini, si udi wa kwenda kupandisha majini. Watu wanaweka udi wa kwenda kupandishia majini, hamna. Udi wa manukato uko kwenye kakikopo, unauzwa shilingi 2000. Huo mimi nao nisha kuutumia. Hauna harufu kama hii udi hii ya kawaida kawaida. Yenyewe ina harufu ile ya manukato, yani mtu anaona kama vile unanukia harufu nzuri, si kama hii udi ambao mtu mwingine akiusikia harufu yake anaumia kichwa. Kwa hiyo ule udi unachukua sababu ni kama vimawe mawe, utachukua viwili utachoma. Ukishachoma unachuchumaa kwenye kile kitenzi sasa umejifunika. Kwa hiyo sasa pale wewe una kazi tu ya kile kitenzi, unakiinua, unakipeleka huku chini, unajipakisha mwenyewe hadi kwenye nywele zako, unajifusha, unapita kwenye kila kona ya chumba hivi, chumba kizima unakifusha nini? Yale maudi. Ukishakivusha unatoa kile kitenzi chako nje. Unakuwa chumba sasa kiko vizuri, kimelembwa, kikarembeka, lakini pia kimenukoa manukato. Sio body spray, ina harufu, inakataga harufu yake inaisha. Kwa hiyo ile hata kama ukifanya majira ya saa 10, mwanaume anarudi saa 2, anakuta bado chumba kina manukato. Msitumie udi huu wa mti ule unaotumika sijui kupandisha majini, sijui mganga anawasha kufanya nini, hapana. Kuna udi special wa mapenzi, udi wa kufukisha mwanamke. Watu wa Kiislamu wanaelewa nini naongelea hapa. Inasaidia sana ile kwamba inakata harufu ya wewe mwenyewe. Kama ulikuwa na sehemu unanuka hujaoga vizuri, unajikuta unanukia vizuri. Lakini hata huku chini pia unajikuta kunanukia vizuri kwa sababu unaukalia kile kitenzi, unakichuchumalia. Halafu sasa ukimaliza unatoa nje, unamsubiri mwanaume arudi. Umeelewa? Kwa mazingira yale anayoyakuta mwanaume atashangaa. Alikuta kitanda, aliacha kitanda kiko kwenye kona ya mlango, anaikuta kimesogea karibu na dirishani, anakuta pana jina lake pale, pana maua yamechora vidude viwili, pale kuna love you, huku kuna welcome. Yaani mambo ni mambo mbashara. Hajakaa vizuri, unafyatua, unavuta ile kamba. Kwa yale maua yanatoka juu yanamshukia. Kwa hiyo utakuta hiyo kitu inaongeza sana upendo. Yaani mwanaume anasema ah, aisee, kumbe saa zingine kuoa la, usimfanyie boyfriend tafadhali, kamfanyie mwanaume kwa sababu hiyo ni gharama kubwa. Na kama unaamua kumfanyia boyfriend, hakikisha boyfriend ambaye anatoa jamani. Maana iko kitu tunachokiongelea hapa ni cha pesa. Yaani ni mambo ya hela. Kwa hiyo kuna wanawake atasema sasa kama mtu mwenyewe haachi hela, kama haachi basi sasa tutamfanyaje mtu ambaye baili? Tunafanya kwa wale wanaume ambao wanajua thamani ya mtoto wa kike. Kwa hiyo hiyo pia itakuongezea wewe kuonekana mwanamke mbunifu, mwanamke msafi, mwanamke mwenyewe ambaye kwenye mapenzi wewe ni nguli. Umeelewa eh? Inaongeza sana upendo. Yaani mwanaume anasema ah, aisee, kumbe saa zingine kuoa la, usimfanyie boyfriend.
Tafadhali kamfanyie mwanaume, kwa sababu hiyo ni gharama kubwa. Na kama unaamua kumfanyia boyfriend, hakikisha boyfriend ambaye anatoa jamani. Maana iko kitu tunachokiongelea hapa ni cha pesa. Yaani ni mambo ya hela. Kwa hiyo kuna wanawake atasema sasa kama mtu mwenyewe haachi hela, kama haachi basi sasa tutafanyaje mtu ambaye baili? Tunafanya kwa wale wanaume ambao wanajua thamani ya mtoto wa kike. Kwa hiyo hiyo pia itakuongezea wewe kuonekana mwanamke mbunifu, mwanamke msafi, mwanamke mwenyewe ambaye kwenye mapenzi wewe ni nguli. Umeelewa eh? Asanteni sana. Mimi bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.